Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mmiliki wa hii furniture center aliyempa hizi furniture Diva anasema hivi, Diva amlipe 1,500,000 yake. Kama hawezi ampe furniture zake. Very very unprofessional.
Yeah, ni kweli.
Unamsimamisha mtu, nimuuliza maswali mawili tu, umesimamishwa kwa utaratibu gani? Umepewa barua ya warning? Umepewa barua ya warning ya pili? Ukapewa adhabu? Hapana. Hiyo tu kwangu mimi nimenyanyua mikono juu.
Ni barua ya msimamisho tu.
Jamani, hizi media haziendeshwi hivi. Hizi media sio za sio shida zake.
Na yeye moyo wake umelipokeaje hilo jambo?
Mtu Juma anaendelea kuingiza madili. Juzi tulikuwa naye Dodoma, anafanya kazi, yani yuko vizuri zaidi ya jana. Juma huyu mnayemjua nyinyi sio Juma yule ambaye yuko live.
Na kila siku anatoa umbea.
Juma yani yuko juu juu anytime, yani kazi zake anafanya kama ambavyo. Nimepata kesi moja au nitafikia huko. Na kwa namna hiyo unaweza ukapata maana mbaya sana. Mtu anayesimamishwa kazi na anabaki na furaha ile na anabaki anaendelea kufanya mambo yake yale, unaweza ukapata maana mbaya sana. Lakini wacha tuishie hapo.
Natamani tufahamu kitu kimoja. Baada ya Wasafi kumuondoa Juma, wewe unaionaje Wasafi sasa hivi?
Hajamuondoa, amemsimamisha.
Amemsimamisha, yeah. Kumsimamisha pia ni kumuondoa, maana hatujamsikia hii tunaenda wiki ya tatu sasa hivi.
Sio Juma tu, kuna Juma kasimama kidogo, Mbosso kaondoka moja kwa moja, jamani.
Hey. Lava Lava yuko pembeni hatumuelewi.
Lavalava sikaimba na Zuchu.
Ya sawa.
Okay.
Mara moja moja.
Zuchu ndio huyo naye pia anajitoa, maana kashatoa pale juu kwenye bio yake.
Tuelewe elewe.
Kwa hiyo wacha tuone. Mimi kusema naionaje Wasafi, mimi naiona tu.
Inaenda.
Na kama mchakarikaji, kama mhangaikaji ambaye kila siku najitahidi nikae mahali nisishuke, naomba nimtakie tu kila heri Nasibu.
Amen.
Ila afanye mambo yake kwa kutulia, asikurupuke bwana. Mambo gani hayo?
Mapenzi yasimuendeshe.
Angekuwa anampenda sana angemuoa. Mimi nadhani hizi ni challenge tu za hapa na pale.
Atamuoa jamani.
Wanapendana lakini wataoana baadaye, basi sawa.
Alisema mwisho kabla ya Ramadhani kuanza. Ndio alivyoahidi kwenye kikao cha kwanza kabisa cha wajumbe wa CCM. Tena alimwahidi Nandy ataoa.
Acheni matusi bwana, yule mtoto wa watu kazaliwa. Mnaenda kutoa ahadi ma CCM kule jamani. Mtoto tena kwenye viti jamani. Viti vya kukaa wima wima. Hapana bwana, mtoto Zuchu msimchukulie poa.
Awe ni
Zuchu amezaliwa, amelelewa, amesomeshwa, amefundishwa. Yule mtoto hajaokotwa.
Ni kweli.
Msiende kutoa ahadi mkiwa CCM. Mkiwa CCM ni Mama Samia mitano tena. Yeye Nasibu aje akae ndani kwake vizuri, atueleze kama anataka kumuoa, lakini vinginevyo hivyo anavyofanya yani ni kumfanyia ukatili yule binti, ni kumdhalaulisha.
Okay. Kweli.
Tena mtu anapigwa Nasibu ana kamera ngapi za Wasafi TV? Anapigwa na selfie hivi jamani. Hii vile ni yani vile kama una msanifu, yani unaoa lini?
Na selfie ya simu ya Nandy kweli.
Bwana. So sawa vile.
Lakini iPhone 16 ile.
Even though hata Nandy mwenye Mungu amsamehe hakuwa anajua kosa lake, lakini mwisho wa siku
Nandy alikuwa anampigia debe rafiki yake. Unajua Nandy na Zuchu wana ukaribu kidogo. Wana ukaribu sana. Yaani kuna ule umbea wanaopitishaga chini kwa chini.
wanao debe lipo, lakini sio la staili hiyo. La staili ile ni kumdhalilisha. Zuchu anaweza akaishi bila ndoa. Zuchu anaweza akaishi bila mahusiano kabisa, na akaimba muziki wake tukaelewa, tukaingia na tukalipa na tukacheza na tukaenda YouTube na akapata numbers za ukweli kwingineko kote huko.
Na tukacheza. Watu
Kwa hiyo wasimchukulie hivyo Zuchu, japo Zuchu amenikera.
Kwenye nini?
Kwa nini awe mlalamishi mkubwa sana kwa sababu ya Juma? Leo hii anavyomlalamikia Juma, kesho atakuja kumlalamikia mimi. Kwa sababu ukutoa habari za wanamuziki, sisi hiyo ndo kazi yetu. Sisi hatuulizi, sisi usituulize. Mwanamuziki yoyote yeye ajue tu kwamba habari zake sisi zote sisi tunazo. Kwa mfano leo mimi nina habari ya Diva. Diva, my dear, I miss you. Lakini sasa Diva unadaiwa furniture tangu mwezi wa 7 mwaka jana.
Diva bwana anasingizia Diamond hamlipi mshahara.
Diva huyu the boss.
Anasema sasa sijui anasingizia, sijui halipwi kweli.
Subiri kwanza, subiri kwanza mama, subiri kwanza.
Sasa baada ya hili labda Nasibu atatuambia anawalipa Wasafi mshahara au hawalipi.
Diva anadaiwa.
Diva anadaiwa
Diva anadaiwa furniture za 1,500,000. Diva yeye, dia wangu kipenzi changu Diva anatembea anasema, anajitangaza kwamba Diamond hawalipi mshahara, mwezi unaenda wa 6 hawajalipwa mshahara.
Ndio maana halipi deni.
Kwa hiyo ndio maana halipi deni. Wakishalipwa mshahara na Diamond atalipa.
tangu mwaka jana mwezi wa 7.
Tangu mwaka jana mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 6 mpaka leo hii.
Natamani nifahamu kitu kimoja, sio kwa ubaya na hatumsemi vibaya, ila Diva ametoka kuvalishwa pete ya sio chini ya milioni 2 kama sikosei.
Na ile pete sasa ndio imeleta kizaazaa chote. Mtu kaibuka na deni langu, deni lake, anasema jamani mimi huyu bibi ana deni langu na mdai furniture.
Kavalishwa pete nzuri
Kwa pete hiyo jamani anaweza katoa kijiwe kimoja tu akanilipa furniture zangu za 1,500,000. Na video hiyo hapo nawapa waandishi wa habari.
milioni 1 na
Furniture ndio hizo 1,500,000. Na huyu mmiliki aliyompa Diva hizi fama, huyu mmiliki wa hii furniture center aliyempa hizi furniture Diva anasema hivi, Diva amlipe 1,500,000 yake.
Diva hizo furniture.
Kama hawezi ampe furniture zake,
Hata kama kazitumia kwa takriban miaka 5 mpaka 6 miezi,
hata kama amezitumia ye anazitaka. Jina la mmiliki wa furniture nalihifadhi, Diva atakuwa anamjua jamani. Ustaarabu wa Diva, naomba fanya hivyo. Na anachoomba sisi waandishi wa habari tumsaidie aweze kupata mawili, pesa yake au furniture zake. Na pia siku ya furniture kwenda kuzichukua, anaomba sisi waandishi wa habari tumsaidie.
tukafate furniture.
Kwani Diva anakaa wapi siku hizi?
Diva akai mbali, anakaa pale maeneo ya kwa mwalimu pale
Mwalimu, karibu na nini? Niambie mimi watu.
karibu na Palm Village.
Karibu na Palm Village. Kwa hiyo sasa Diva my dear,
Anakaa kwenye apartment za milioni kama sio 6 basi 4 kushuka chini.
subiri kwanza alipe deni afu mtanitajia bei apartment. Sikiliza Diva my dear, cha msingi mlipe huyu dada pesa zake, au vingine 1,500,000, au vinginevyo Diva fanya juu chini, utuelekeze lini unaacha milango wazi tuje kumsaidia huyu dada kuchukua furniture zake.
1,500,000.
Milango wazi, si atasema tumeenda kwenu.
Amna, ndo utaratibu. Na nasema haya mimi yote kwa nia thabiti tu, ili kuepusha rabsha, sababu udada ashasema atamfuata pale studio na ameshawahi kumfuata mara ya kwanza, walinzi pale wana utaratibu wao, kwa hiyo amesema atamfuata tena, naomba tumsindikize. Kwa hiyo sasa mimi siko tayari kuambatana na wenzangu, jamani, tukamtia aibu mtangazaji mwenzangu, hapana.
Na anamiliki pesa nyingi sana kwa mujibu wake yeye mwenyewe.
Ndivyo. Sasa katika hizo pesa anazomiliki atoe 1,500,000 amlipe anti wa watu. Kusingizia kwamba alipo mshahara na Diamond Platnumz, naona kama vile anazidi kujiwekea hatari nyingine.
Hatari.
Ndio.
Maimartha, tumeongea mengi sana, umesema una safari bana. Kuna la kuongezea?
Nilikuwa nataka tuongezee hapo kwa Diva hapo, tumalizie tu.
Kwenye lile.
Kwa hiyo we ni una urafiki kidogo na Diva, hata kama kuna muda anakublock, kuna muda anakuachia, pengine labda unaweza kumwambia nini kutokana na hili?
Kama ulijua.
Unajua ni aibu hii, 1,500,000, sio kwa ubaya lakini.
Unajua nini cha kumwambia, umaarufu unaendana na kile kiasi ambacho unakimudu.
Sawa sawa.
Usitake kupitiliza. Huna 30,000 unataka furniture za 60,000. Lazima haya kukute.
Okay.
Na nimeletewa kesi nyingi. Kesi nyingine alichukua magunia 38 ya mchele, hajamlipa mwenye mchele.
Za Diva.
Magunia 38 anauza au?
Anajua mwenye. Mimi nikiongea haya Diva unakuwa unanielewa kabisa.
Mbona mengi sana?
Kwa hiyo mimi nikuase Diva. Diva, ifike mahali ishi maisha yako. Usijioverdo. Unavyojioverdo ndo unakutana na rabsha nyingine kama hizi. Asijioverdo.
Okay.
Anapojioverdo ndo anakutana na rabsha kama hizi. Mimi sipendi kuja hapa kusema Diva hivi na hivi. Nimejitahidi sana, nimetafuta sana, lakini sijampata kiukweli.
Sawa. Umemtafuta lakini hajapokea simu yako.
Sana. Hajapokea.
Kuna kitu najiuliza kabla hujaendelea. Alikopeshwa au alienda kununua akawekeza kidogo? Yaani ilikuwaje mpaka aka?
Diva alienda akachukua furniture na akaomba kwamba hizi nyingine tunaziona kwenye video hapa, hizi atazilipia baada ya siku 6.
Okay.
Kwa hiyo siku 6 mpaka leo hii tukihesabu kuanzia mwezi wa 6 mwishoni kuelekea wa 7 mpaka leo hii, naamini tutakuwa ushajua muda gani.
Okay.
Kwa hiyo hizi siku 6 zimepita, na mwenye furniture akimpigia Diva, Diva amekuwa akimwambia maneno yasiyoeleweka. Sababu kubwa Diva anasema kwamba Diamond hamlipi mshahara, na uthibitisho upo wa message alizozungumza alizoziandika Diva ya, na kwa namna hii basi ili kumsitiri kidogo hizi message nitaziweka kidogo mpaka pale nitakapoona zoezi la kwenda kuchukua furniture limewadia.
Diva. Okay.